Habari zenu wapendwa, ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza hiyo alama ya neno subscribe, ku like, ku comment na kushare. Lakini siku zote nasema kwa nini ubonyeze hiyo alama ya neno subscribe? Ni kwa sababu itakupa uafadhali au urahisi wa kupata vipindi vyangu kwa wakati kabisa pindi tu pale ambapo nitakuwa nikiviposti, basi utakuwa ukivipata kwa wakati kabisa. Utapata taarifa kwa wakati na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata vipindi vyangu. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza hiyo alama neno subscribe. Lakini kama ni mwenyeji, nasema karibu sana, endelea kulike, kucomment na kushare. Tunaendelea kama kawaida. Leo tena ni kuhusu ndoto, na nitasema nimeshatafsiri ndoto nyingi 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 nyingi, na leo ni ndoto ya aina nyingine. Hii ndoto ya leo itaenda kuhusu kuona bahari katika ndoto, kuona bahari katika njozi. Inakuwa ikimaanisha nini kuona bahari katika njozi yako? Lakini nitaenda kukuelekeza kulingana na ulivyoiona, kulingana na rangi ambazo uliziona katika ndoto, au kulingana na muonekano, kwa sababu bahari inakuwa na upana. Kuna muda bahari inakuwa na barafu, kuna muda bahari inakuwa tulivu, lakini kuna muda bahari inakuwa na vurugu. Kwa hiyo nitaenda kukuelekeza jinsi gani au nitatafsiri kivipi ambavyo umeiona hiyo ndoto yako na itakuwa inamaanisha nini. Kwa siku zote nasema ili kupata uhakika wa njozi yako na maana ya kitu ambacho ulikuwa ukikiona, lazima ukumbuke ni nini kilitokea kuhusu hiyo bahari. Bahari ilikuwa inaonekanaje? Ilikuwa tulivu au ilikuwa na kelele? Ilikuwa ina muonekano upi? Ili uweze kujua maana halisi ya ndoto ambayo ulikuwa ukiiota. Nitaanza kwa kutafsiri bahari ya bluu. Ndiyo mpendo wangu, endapo katika njozi yako ukiona bahari ya bluu, yaani wewe ndiye unaiona hiyo bahari ya bluu, basi unakuwa unapewa ishara kwamba utapata mkutano wa kupendeza, na pia utapata mshangao wa ajabu, yaani utapata kitu ambacho ni cha ajabu na kitakufurahisha. Lakini pia utapata kuelewana kiroho, utapata maelewano ya kiroho. Lakini kitu kingine unaambiwa kwamba kwa kipindi cha utulivu maishani, ndipo katika njozi yako utakuwa ukiona bahari ina rangi ya bluu. Kwa kuona bahari kwamba ina rangi ya bluu, basi ni ishara nzuri. Lakini pia tena mpendo wangu, katika kuona bahari, kuona samaki baharini, yaani katika hiyo njozi yako unaona samaki baharini, hiyo ni ishara ya kutimiza malengo yako, ndipo utaona samaki baharini. Lakini kuona bahari ya bluu kutoka kwa mashua mbali na pwani ni onyo dhidi ya maamuzi mabaya. Utaiona bahari ya bluu na utaona mashua kwa mbali na pwani, hiyo ni onyo dhidi ya maamuzi mabaya. Lakini kuona huwezi kufika ardhini, yaani uko katika bahari alafu unashindwa kufika ardhini, basi hiyo ni ishara kwamba hivi karibuni utahitaji msaada wa marafiki, ndipo utajiona kwamba unashindwa ardhini. Lakini ikiwa ulianguka katika bahari ya utulivu yenye rangi ya bluu, unaweza kupata mamlaka hivi karibuni. Lakini kuota bahari ina kijani kibichi, basi inakupa ishara kwamba matatizo ya afya yanaweza kutokea hivi karibuni, lakini pia matukio yasiyofurahisha yatakuja hivi karibuni, ndio utaona kwamba bahari ina kijani kibichi. Lakini kitu cha tatu katika kuona bahari ikiwa ina kijani kibichi, ugomvi na jamaa au marafiki. Lakini kwa wafanyabiashara, kuota bahari ina kijani kibichi inaashiria kwamba kwa wafanyabiashara utapata shida au changamoto za kifedha, ndipo utakuwa ukiona bahari ina kijani kibichi.
Pia vile vile mpendo wangu, kuota kugongana na barafu baharini. Hii ni ishara ya habari zisizofurahisha kuhusu wapendwa wako. Utaona unagongana na barafu baharini. Lakini kupiga mbizi chini ya barafu, lazima uwe na tahadhari juu ya marafiki. Inakupa ishara ya kuwa na tahadhari juu ya marafiki. Lakini kuona bahari ya barafu inavyopasuka, ishara ya kwanza ni maji yakiwa safi, basi utapata vikwazo vitakavyokuwa vidogo. Lakini katika hiyo bahari ya barafu ukiona matope na uchafu, basi inakupa ishara kwamba vikwazo vitakuwa vikubwa sana katika hayo matatizo yako. Lakini kuota umepumzika baharini, cha kwanza kabisa, ishara ya kwanza kabisa kuota au umepumzika baharini, tarajia mshangao wa kufurahisha na burudani. Cha pili, ikiwa unapata ndoto ya likizo ya familia, basi hivi karibuni utalazimika kutunza wapendwa wako. Lakini ikiwa kulikuwa na jua la joto, maji mazuri na upepo laini kwenye pwani, basi tarajia ustawi katika siku zijazo. Lakini kuona mtu anaoga katika njozi yako, huyo mtu anaoga kwenye bahari, basi ni ishara ya unaweza kumsaidia rafiki kukubaliana na shida ngumu atakazopitia. Ndipo utaona mtu anaoga katika bahari. Lakini kuoga kwenye mawimbi ya bahari, wewe mwenyewe unaoga mawimbi ya bahari, basi inakupa ishara ya mipango yote inatekelezwa kwa mafanikio. Pia waweza subiri pesa hivi karibuni, ukijiona wewe hapo unaoga katika bahari. Lakini kitu kingine, kuona dhoruba kali na mawimbi makali sana katika bahari. Yaani kwenye hiyo njozi yako wewe mwenyewe unaona dhoruba kali sana na mawimbi makubwa sana katika hiyo njozi yako. Basi hiyo ni ishara ya shida za kimapenzi. Hivi karibuni utapata shida au changamoto za kuhusu mahusiano. Lakini kwa mwanamke, kucheza na mwanaume katika mawimbi, unajiona sasa wewe mwanamke unacheza, unafurahia na mwanaume katika mawimbi. Hivi karibuni tarajia ndoa inayoendana na wewe, yaani ndoa ambayo ulikuwa ukisubiri kwa muda mrefu sana utaipata hivi karibuni, ndio utajiona unacheza na mwanaume katika bahari. Hivyo ndivyo inakuwa inamaanisha. Lakini kuona unavyojizamisha katika bahari, unajiona mwenyewe unajizamisha na unaamka katika bahari, basi tarajia shida kubwa ya kifedha, mikopo mikubwa, na pia utashindwa kuirejesha. Kwa tarajia hivyo endapo utajiona unajizamisha mwenyewe katika bahari. Lakini ikiwa uliona watu wakiogelea kuzama chini kabisa, hawa watu nawaona wanazama kichini kabisa, basi hiyo ni ishara ya ugonjwa hivi karibuni. Ndipo utaona watu wakiogelea kwenye bahari na wakizama, ni ishara ya ugonjwa. Lakini tena mpendo wangu, ikiwa uliona upo ufukweni wakati wa dhoruba, yaani kuna dhoruba na upo ufukweni, basi ishara ya ushahidi kwamba shida zitapita. Yaani utapata shida, lakini hizo shida zako zitaisha. Lakini kuona jinsi dhoruba ya bahari inavyoizamisha meli, inaashiria hasara inayoonekana katika fedha. Kwa hivi karibuni utapata matatizo au hasara inayohusika kifedha, ndipo utaona dhoruba ya bahari inavyoizamisha meli, na wewe ndiye utakuwa shuhuda. Kwa hiyo ukishuhudia kitu kama hicho katika ndoto, basi ujue unapewa ishara kwamba utapata shida ya kifedha. Lakini kusafiri kwenye bahari Wewe ndo unasafiri kwenye bahari sasa, ni ishara ya mabadiliko katika maisha. Ndipo utajiona wewe hapo unasafiri katika bahari. Basi hivyo ndivyo ndoto ya kuhusu bahari, kulingana na hali tofauti ndivyo inakuwa inamaanisha. Kama nilivyoweza kukueleza awali, utaweza kujua ndoto yako, njozi yako ilikuwa inamaanisha nini kulingana na hali tofauti, na lazima uwe unakumbuka kwamba uliona nini ili uweze kujua nini ulikuwa unatafsiriwa. Na nishakwambia kwamba katika ndoto zingine kwamba ndoto ni Mwenyezi Mungu, ni kitu ambacho ni kimojawapo anajaribu kuwasiliana na sisi kupitia ndoto. Kuna njia nyingi sana Mwenyezi Mungu anawasiliana na sisi, lakini ndoto ni mojawapo. Kwa hiyo mara nyingi sana penda kujua tafsiri ya ndoto zako, ndoto yako inamaanisha nini, ili uweze kujua jinsi gani ya kujiandaa na hiyo changamoto au kuweza kuomba hiyo changamoto isikupate kabisa. Na nishafundisha jinsi gani ya kukataa ndoto. Hiyo mada yangu inaitwa madhara ya kukataa ndoto, iko chini ya video hizi. Kwa hiyo kama unataka jinsi ya kukataa ndoto mbaya, basi utaipitia hiyo mada madhara ya kukataa ndoto. Itakufundisha jinsi gani ya kuikwepa na kuikemea ili isiweze kukupata kabisa. Basi mpendwa, kama wewe ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibuni sana katika vipindi vingine. Siku zote nasema mambo mazuri yanakuja. Usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe kama bado hujasubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wote. Karibuni sana. Mwisho wa kipindi hiki basi ndo mwanzo wa kipindi kingine. Usichoke kuendelea kufuatilia chaneli yangu, na mimi sitopoa kukuletea mambo mazuri, mambo mazuri tena tena na tena yanakuja huko. Basi kuwa na mimi hapa siku zote, na asanteni kwa kuendelea kurudi.